I only have the 60K with me. Will it be enough? Huyo ndivyo alimwambia, akamwambia it's okay.
It's okay.
I will add my I will add
Ati? Sasa huyu nani anasema it's okay?
it.
Mwenye anampea 60K. Kwanza 60K imetoa wapi?
And Tito, why had she deleted the messages then?
Bro, tulia kiasi. Na kama vile alikuwa anasema Jeff ama anaitwa nani Sam anauliza kama ukweli ni beshte yako umemtumia do unalipa bra yako kule ama
Hiyo ni pesa alikuwa ameomba anarudisha.
ndo akukula ama?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Habari ya mzee? Kwa salama? Ni vizuri watu kuongea kidogo. Mi naitwa Samaritan eh? Na tunaenda tukiongeongea na watu huku tunawaomba subscribers. Tuko pale YouTube tunaitangwa Eastern TV. So unakuwa na smartphone yako kama hii yangu, unatoa alafu una subscribe. Ndio sababu tuko na kamera pale tumeweka.
Okay.
Yeah.
Iko kwa mtu.
Ya, kwa mtandao pale tusubscribe tu itakuwa mzuri.
Sawa sawa.
Asante eh.
Haya.
Ah. Sijui kama wazito, habari zenu? Mko salama? Kidogo tu dakika moja. Mi naitwa Samaritan eh?
Yes.
Na nisi tuko hii mtaa mtaa, nilikuwa naongelesha ongelesha watu hapa, kuna kitu tunafanya. Tunaenda tukiongeleshanga watu, tunawaambia watusaidie na subscribers. Yes, alafu pia tuko na gifts za watu wawili. Nimeona mmeshikana pale mkono kidogo, nikasema maybe naweza wapatia hiyo story ya good news ambazo tuko nazo.
Ati mnaita nani?
Sasa Eastern TV, tunaitangwa Eastern TV. Tuko pale kwenye TikTok, tuko Facebook na pia tuko YouTube. So nimeona pale nikasema nibahatishe, maybe naweza pata tu subscribers.
Sijasikia TV kama hiyo.
Okay, tuko pale TikTok, tuko YouTube na pia tuko Facebook.
Mko wapi ati?
Yes, so nikasema ni vizuri nibahatishe. Hata nilikuwa nabonga na huyo mzee kidogo kidogo, nikamuelezea what you are doing. So ni kitu ambayo unaweza angalia pia kwa nini, kwa simu kama uko nayo uone what you are doing. It's
Uko na data?
Hebu ni confirm kama niko na data.
yeah. Alafu kama maybe mwezi mind najua maybe sikuwa nimeomba consent but na recordingi watu nikiwa wakinipea consent. Kuna mtu ambaye we normally record every
Mbona una record? That is so wrong bwana.
Hata mimi sijai record ni
najua ni wrong.
Ushaanza kurecord kwani?
on camera.
Ni kuuliza because we know, tunawekanga tu kamera, mtu akitukubalia tu record we record.
Oh.
Ukituambia tusirecord, we are not going to record you. Alafu si kitu mbaya tunafanya. We are not thieves ama si kitu ati tunafanya. Najua pale ukiangalia kwa Eastern TV.
Ati Eastern? TV.
Iko.
Ndio.
TikTok, YouTube na Facebook.
Naona YouTube.
Yeah.
Okay.
Nimeona mmeshikana pale mkono nikasema kuna zile gift specific ambazo tunapatia watu ambao spouse, mostly sister na brother, kuna zile vitu ambazo tunapatiana na siwezi taka kuwa judge, anaweza kuwa nyinyi ndio mnajua relationship yenu, which category are you pengine.
Oh, but bana.
Na kwani hatuwezi tu subscribe alafu tuende
Nikuuliza sababu sister na brother we are giving them 2000.
Because of mbona mwapea hivyo?
Sister.
You just have money za kupea watu randomly, kutana watu sisters mnawapea do.
Because Hapana, ni unajua tunataka kumotivate watu about life eh?
Na hiyo
Na mostly tunataka kupata idea. Na mimi si kwa ubaya, mi naitwa Samaritan. Unaitwa nani?
yes. Tito.
Tito. Madam unaitwa?
Mel.
Amel. Nipeni tu ruhusa nisikue am record, nisikue tunaongea na maybe you are not comfortable kurekodiwa. Chenye tunataka we want to Kama ni sister na brother, we are looking on ways to be solving conflict. Unajua sister na brother pia uko sana kwa nyumba. A husband and wife pia uko sana kwa nyumba. So sister na brother, we are giving them 10,000, nini, 2000. Husband and a wife, ama watu ambao wako kwa relationship, we are giving them 10,000 Kenya shillings.
Lakini mumekutana na sisi randomly hivi.
Si nyinyi tu. I've met so many people here.
Mumesema muna kama sister brother mnasaidia ku solve conflict.
Yeah. Yes.
How you just sure mnakutana na random people mnasema hawa conflict and all that.
Ah, unajua kitu imefanya, okay, I'm sorry, maybe naweza kuwa nimeku
Na wakiwa perfect.
Leta niko.
Mimi nawashuku.
Si hivyo, nimeuliza hivyo sababu nimesimamisha wasee wengi sana hapa. Unaona? Na chenye sitaki kukua, I'm making the wrong judgment. Maybe naweza sema we ni brother na sister, mkute hata maybe you are not related, maybe juu niliambiwa hii area kuna ma student ambao wako hii area, maybe you're not even dating. So it's a humble request. Unajua hii kazi ni ngumu, si hata si ni challenges, hata venye huyu mzee nimemwambia subscribe ameshindwa ni nini tuna nini. So am I ni kwa hizo mbili.
Mimi niko okay kusubscribe na hata kwa follow and all that, but I need you to convince me more about how to unaanza, oh, unataka kuinterview about conflict, unapewa do.
Yes. Okay. First confirmation ya Mkenya inakuanga do. Mkenya akiguzishwa kichele akiambiwa kuna do. This is how much? I'm telling you that I told you that I'm having 10,000 Kenya shillings. This is 1, 2, 3, 4, 5. Alafu ingine iko kwa M-Pesa. This is si mchezo wa town.
Mchezo wa town.
What you are doing, eh? Najua watu husema ni mchezo wa town, but what I'm doing, mostly I'm just asking if it's a husband and a wife, mniambie. If it's a sister and a brother, nijue kama mko kwa hii challenge. Unajua hata ni watu wengi sana tumeachana. There are so many videos ambazo tuna record, mtu anatuambia yuko comfortable. So I'm appreciating you because of the time yenye mtanipea. Unaona?
Okay.
Yeah, so si ati unaona ningekuwa mbaya ningekuja nikwambia ni aje wewe nikutusi, lakini nimekuja humbly. Mkuwa na madam. Nasema unaitwa Mel and Tito.
Yani
Tito, yes.
Najaribu kuangalia majina because I meet so many people. Mel and Tito.
Unasema Sam?
Samaritan.
Naitwa Samaritan.
Yeah, Samaritan.
Wa Eastern TV.
So, yeah, Eastern TV. Am I permitted to record you? It's a request. Alafu, what are you?
No, how do you say baby?
Usikia hadi mnaitana baby. Is it confirmed? It's confirmed.
Oh, did I just choma?
Na isikue mmeitana babe.
Did I just choma? Ni ile huwezi jua, maybe ni sister yangu.
Msikuwe mmeitana baby. Ukifanya hivi.
Like niseme tu kuwe convinced alafu si tuende, unaona?
Hapana. Kuna Tito, there is what we call some, kuna vitu ambazo tuna approve nazo if you're a husband and wife. Kuna zile vitu ambazo na sikupati tu do, lazima ni confirm, are these people really dating? So kuna zile vitu ambazo mnaweza kuwa mmeitana hivyo mnichoche saa hii, yes.
Ndio twende juu sasa tulikuwa
So
ndo tutoe pesa.
tunaenda shughuli zetu bana, eh?
Mel and Tito, am I allowed to record you? Hiyo tu ninataka kwanza confirmation ya kwanza, then we see whether we can do.
Mi niko 40, 40, 60.
Nipe yote 100.
Give it. Si tutry.
It's just like 10 minutes. Nataka tu kuuliza, for example, swali tu, kama sasa niko na microphone 40 50, nipatie 100 nikuwekee kama microphone.
Oh.
Bro, wewe ni mwanaume, nini unaninyima hiyo chance moja bana?
Okay, it's okay.
Tuongee tu madam, naweza kuwekea.
It's okay.
Usiseme nimeshika mtu wako. Ninajua hii street
Hata sijasema ni mtu wangu bado ushajiamulia.
umemuita babe. Si ulimuita baby?
Okay.
Mliitana baby.
Yes.
So, am I permitted to record? Can I record?
Okay, go ahead now.
Okay, tusimame tusonge pale mbele kidogo tu kidogo. Ule ni rafiki yangu tunafanya job na yeye anaitwa Jesse. Na ni yeye anakuanga behind the cameras.
Yes.
Shughuli mmetoka wapi?
Ah, ni mawan tu tu.
Mwantu.
Ah, shughuli haiwezi kosa. Yes.
Kimsikue tu mnataka do yangu. Unajua hata venye mmeanza kuongea it's like you want my money. Yes, tuko sawa hadi hapo?
Eh.
Tuko sawa? Good. Ule sasa akiwapata vizuri, tuko sawa, we are recording.
Uh-huh.
So everything yenye tunafanya hapa ni encouragement. Eh? There are so many people who are watching you na wangependa saizi venye tumeanza kuroll.
Okay.
Ningependa tu kujua you've dated for how many years? Kutoka kwa confirmation yako that ulimuita baby ama alikuita jina yenye haifai.
Nani yangu?
Unajua baby ni mtu mdogo.
Wow, sure.
Hapana.
Nilisema kwanza watu wako in love wasirudi kuitana baby. Waitanange honey because you're a plate of honey. Hata yeye amebeba yake. Yes, mmedate for how long?
Bye.
Ama mmekuwa pamoja kwa ama umetekwa leo?
For 2 years now.
2 good years.
Yeah.
Oh, interesting. How did you meet you guys? Uliza tu because
I go first. Ama unataka kusema?
Naweza sema. Unakumbuka?
Unataka kunikumbusha?
Ah, sema basi.
Kumbusha nini? Tuambieni because we just want to know.
Okay.
People meet in different ways. Wengine wanapatana huku, wengine kule, but 2 years mmekuwa pamoja, mlijipataje pamoja?
So I think it happened hivi. Kwanza she's a friend to my cousin. Yes, so the sister to my cousin, nimeanza kwa long story. The sister to my cousin was graduating.
Ni sawa tu.
Alafu nika happen kwenda graduation.
Okay.
Nikamkuta huko, yeye pia amekuja kama guest. Nikamcheki, akanibamba, nika vibe, lakini somehow ule cousin yangu alinipea through pass.
Oh, kazi.
Yeah.
Watu meet na njia mingi.
Walai.
Is it true?
Yeah, ni ukweli.
2 good years. You live together ama kila mtu anaishi njia zake?
Tunaishi pamoja.
Now, these 2 years ambazo mmekaa pamoja tu, naulizanga hizo maswali for confirmation if it's true that you are dating or you're in a relationship. Mshaikosana?
Eh, mara mingi.
Yeah.
Mara mingi.
Makosa kama gani hivi? You can highlight with us because we are teaching people about relationship. Relationship is not a bed of roses. Najua watu kuwa na vitu mingi sana, but ningependa tu kujua makosa gani ambazo mshai kosania.
Sure.
Unaogopa kuzisema?
We tunajianika dirty linen of marital status.
Yeah, tuongeeni, tuchapeni story.
Washed in public, okay.
Misunderstanding sometimes napata maybe communication ilikuwa poor, ilikuwa ukuje na hii hujakuja nayo kutokea wapi, tunaanza kuargue. Maybe do napata tuko job, so maybe at the end of the month tuki earn, napata yeye ata prioritize vitu zingine, mi kwangu si priority. Mostly tunashinda tumekosania hapo. Maybe time, napata most of the times ako nje na mabeshte zake, maybe ku watch ball nini, mi si fan wa ball.
Arsenali wakipigwa ni chekele.
Sasa was Arsenal necessary?
Hapana. Eh.
Unajua kuna vitu zifai kuwa zinatajwa, ni wa timu gani?
Wow.
Mimi Arsenal.
Na yeye
Si wanaume wote ni wa Man U?
Eh.
Kuna mwanaume.
so si ni wanawake.
Oh goodness.
So mimi sasa ni kumaanisha okay.
Pole pole Njeri.
Anyway.
Yeah.
Nishakuwa anyway, sawa, ni sawa.
Yeah, okay.
So, Tito, I think watu hukosana in many ways and they solve their issues.
Yes.
Eh? And looking at you, I can tell that you are together because you've always solved your issues.
Yeah, sure.
Ile time ambao umekuwa pamoja, ushaiboeka na mtu wako, unakaa tu hivi unaboeka, unasema sasa huyu mdemu. Have you ever given up on her?
Not really giving up, but there's sometimes unakosana na mtu wako. Huwezi sema ati relationship iko smooth tu hivyo vile amesema hiyo misunderstanding. Tuseme for example amesema miscommunication, amenituma kitu, man is to error, maybe nimesahau ama amenituma nibuy kitu na maybe sina ile do.
Yes.
Lakini as a man siwezi kuja kumwambia ati we sina hiyo do.
Sina hiyo.
So mi maybe nimetoka hivyo nimeenda kubangaiza side hustle nikose. Narudi sina, ananigeuzia. So hapo kuna kama misunderstanding.
Oh.
But mnakaa tu chini mna solve.
There are people who have a bad mentality about relationship. Watu wamedate for 2 years na mtu ashaboeka. What can you tell them? Maybe Mel, unaweza waambia nini?
Maybe naweza sema hakuna relationship ama marriage iko perfect. Kila mtu ako na weakness yake. So ukipatana na mtu inafaa tu mtry kuadjust. Kuna vitu utabambika na yeye but you can change him with time. Pia kuna vitu utabambika na mimi, you can change it. So for a relationship hivyo ndo tumekuwa tunafanya na so far mostly ina work.
Ah.
Eh.
Oh, interesting, interesting. Sa napenda kuita watu jina la heshima na nimesikia na unaitwa Mel au unaitwa Tito. Kuuliza tu kwa maybe mnaweza kuwa umebarikiwa na familia hivi, pengine watoto wangapi hivi, ama mipango ni gani, ama kuuliza tu, nimeuliza hivyo kwa heshima because I wouldn't like to be mtu wa Arsenali usalimiana, mtu wa Arsenali usalimiana. Na ni kweli tunapitana, tuko na madharau.
We, si umeona madhara ya wanawake.
Yes,
Jokes on a light note.
Yes, nimeuliza tu kwa heshima because siwezi taka ku
Yes. So sisi ni kweli watu wengine wanaweza fikiria 2 years kukaa pamoja maybe hamna mkidi ama nini, but sisi hatujapata mtoi. The reason being I think we're still planning.
Oh.
Juu as per now maybe malengo yetu hatuko fiti financially, maybe our plans tulitaka kupata mtu at a certain age hatujafika pale. So bado we are thinking about it na hatujafanikiwa kwa sahi, but when time comes I think she's the right person, we'll have a family together.
Oh, ah, interesting. Unajua nimeuliza hivyo sababu mi napenda kuita watu majina ya heshima. I call you jina lako ya heshima. Ukiitwa mama nani ama baba nani, inakuanga something that is very sweet na ni vizuri hata mimi wakati naitwa baba fulani nakuanga inaletanga heshima.
Oh, unasikia vizuri.
Nikuuliza tu, but kama nimewakwaza again, I'm very sorry and I apologize because We are just on a TV na tunajaribu kuelimisha watu.
Ah, we okay. Yeah, sure.
Something I would like to know, nimeona tu nimekutana na nyinyi hivi. Are you always like that? Kutembea tu pamoja hivyo ama ni leo tu ama?
Sometime tu kama na mtu wako it's okay to find time hata kama uko job, sometime you find time hivyo walk around, umeona vile kukutana na mamonkey, mandege vile, yeah, hivyo tu.
Walk around together. Kuangalia miavocado kama yes. Yes. Na mshaipigana?
Kwenda kwa shughuli.
Physical fight has it ever been in your house? Kuwa na hiyo physical fight kwa nyumba?
Hapana.
Mjaipigana?
Mm-mm.
Ni mnaangaliana, mnanificha.
Hapana.
Like we're trying to remember, 2 years is a long time, so sidhani ka tushaipigana.
Physical fight. Physical.
Kujai kuwa na physical?
Ah.
Kuna moja anakumbuka.
Hapana, ni yeye anasema adhani.
Who has ever attempted kupiga mwingine?
Maybe na maneno.
Okay.
Physically no.
Juu mostly tukikuwa kwa argument naonanga na walk away tu atarudi baadaye.
Na mdomo maybe, eh?
Really?
So,
Yeah.
This is sweet. Unajua kuna watu wengine wanapigana tu mangumi, wana nini nini.
Hapana.
Let me, sababu sina, najua mko na shughuli zenu, but najua today you're very lucky because you're going to get something.
Yeah, sure.
Na ningependa tu kujua, I'm giving you 10,000 Kenya shillings. What will you do with the 10,000 Kenya shillings? Sababu mimi nawapatia because of muda wenu. Si I'm not nini nile ku appreciate sababu nimekutana na so many people here, no one wants to stand kunisikiza, but you mmenipatia hiyo time yenu. That's why I'm appreciating you with 10,000 Kenya shillings.
Na si hongo.
What? Si hongo. Ah, ni ile tu ku appreciate Tito. Unaget? Na wa appreciate sababu mmenipatia chance.
Okay, yes.
We have this conversation. Unajua matters to do with the relationship are very deep.
Yeah.
And when you get someone who speaks about them openly, unafaa una appreciate. Na mostly kwa TV. Unajua kuna watu wakisikia wako kwa TV anatoroka. Ni wengi sana nimesimamisha hapa. Wasimamisha mzae akisikia ni TV gani hiyo? Kwanza huku unajua huku kwenye nimeingia ni Geshagi. Wengi hata ni TV gani hiyo? Ni Inooro.
Iko wapi?
Iko wapi? Hiyo wanatoroka hiyo, unakuta mtu amepita hiyo kama mzee kulikuwa hapa hata hajataka mambo mingi venye ameona kamera.
Ni Citizen, yeah.
So you giving me this chance, I don't take it for granted. That's why I'm giving you 10,000. What will 10,000 Kenya shillings do to you? Acha tusikie venye watu wanga wanapanga finances kwa nyumba.
Okay, si tuko na biz. Part time kaa tuko job, tunauzanga hizi mitumba, thrifted clothes, so tops official nini nini, hiyo ndo side hustle yetu kaa tuko job.
Okay.
So tukiweza pata hiyo do tuta increase stock na ikuwe poa.
Ah. Mpango wako bro.
Plus the reason why tulifungua hiyo side hustle, penye tuna work hiyo pay si fiti, so we are planning to maybe find a better place, two bedroom, juu sahii tunaishi kwa one bedroom, to move at least, so hata tukianza hiyo familia umeulizia tusikuwe tumejifinya sana.
Oh, interesting.
Yeah. So tukiboost business tupate more money, it will easy our dreams.
Hey.
Yeah, sure.
Wow. Hii ni interesting. At least watu wako na plan.
Yeah.
Watu wamejipanga ni vizuri. Kuna watu wengi sana wananga plan.
Yeah.
Ungesikia bibi mzee akiambiwa utapata 10,000, mimi naenda nikunywe nayo nifanye nini, but you guys, you look so planned and I'm very much happy for you, Mel and Tito.
Yes.
And maybe this is a golden opportunity or a golden chance. This is a golden chance. Ningependa tu kuwapatia chance. Na kuna mtu ashaiona hapa kwa TV, ushaijiona kwa TV? Nani ashaiona hapa kwa TV? Na wapatie hii chance because this is the only chance that you're having for a couple to tell each other something good. Na leo I'm going to, leo kwanza, leo I want to do it in a very unique way. Leo nataka kuifanya in a very unique way. Today, because watu wengi wamekuwa ni juzi kwanza kuna couple lingine nilikutana nao wakanidanganya if they are couple.
Walinidanganya that they are dating na ilikuwa ni uongo sana. Today I want so much proof before I give you money because watu wamekuwa wakinidanganya na siamini that mnanidanganya, you are telling me the truth. Now nataka kupatia hii chance. You tell your wife something good, something nice that is coming from your heart. Kitu tu mzuri, je, mwambie. Unaona? The same applies to you. Umwambie tu kitu poa. And then kuna kitu tu nataka you show me if you are dating. Nataka tu I want some proof.
Wow.
Niondoke
Ah, no need.
ama nikae tu hapa?
Weka. Okay, ladies first. Go first, baby.
Okay, mi nataka kuambia thank you for loving me all these years. Thank you for being kind, understanding to me, and thank you for being the bigger person in this relationship. I love you so much.
Thank you. My turn.
Tani yako.
Unafanya na shy bro.
Yes.
Okay. Thanks baby for loving me. Thanks for the trust. Thanks for your support in my life. You've been of great support to me. And I love you so much. You're the best. I love you.
Hizo ni za mtu mmoja. Hizo ni za mtu mmoja.
Yeah.
It's not enough. Mi na feel it's not enough. Either a peck or a kiss.
Oh, let's do it. To say to you.
Lazima mniprovie that you guys are dating. Unajua kuna watu wananidanganya, wananiambia, but I'm very grateful for that moment. Let me ask you something. Ni get a bit personal. Leo ukuje uambiwe that your husband alionekana na msee mwingine huko. Unanuanga nguo wapi? Za kunini? Unachukuanga wapi?
Kikuyu, Tao.
Kikuyu, Mtao. Upate tu Gikomba that bwanako alionekana na kadem Gikomba huko akizunguka akinini. Ako na kadem, ama mtu tu akuje kuambia tu that ako na mtu wako ako na kadem, unaweza fanya nini? Sijasema amefanya hivyo, acha ku breathe in that hard. Umesikia?
Na ile macho.
Like, so in short niambiwe ananicheat ama?
Uambiwe tu anakucheat.
I just leave.
Leave nini?
Mimi kwa kucheat I don't forgive. So my past relationships nimecheatiwa sana, so nitatoka tu.
Aya, inaishia hapo.
I don't forgive.
Unamwacha?
I don't forgive cheating.
No negotiation?
Hapana.
Bro, usiye cheat.
We ni mbaya.
Usiye cheat.
Mbaya.
Wewe uambiwe that mtu wako, wewe nimesikia hata kuacha tu. Wewe uambiwe tu, mtu akwambie that Mel alipatikana akiwa na chali mwingine tu mahali fulani, ama umeambiwa tu, uambiwe tu vitu na msee, unaweza do nini?
Oh, personally mimi okay, nita leave, but before ni leave itakuwa aje juu maybe a random person, unajua sio kila mtu anataka mdate. Mtu anaweza toka tu kwa shetani fulani akuja ambia, "Hey, Mel ana cheat mahali fulani," and hivyo hivyo ana cheat na mse fulani. Mimi I'll dig more. But nikifind out, nikiwa na enough evidence, ndo nitaamua kuleave, but si tu nitaambiwa, "Hey, Mel ana cheat," na pack na leave ama namlivisha ana leave.
Na yeye alisema akiambiwa una cheat anaachana tu na wewe, lakini wewe
Mi nita
Why don't Mel, kwa nini usi take your time usikize whether your husband ana, if it's true, utasikiza tu rumors umwache, ama utangojea? Are you waiting for kuambiwa tu uachane na yeye? Nikuja tu nikwambie Tito ako na mtu, unamwacha tu?
Okay, naweza uliza, lakini ka ni ukweli nitamwacha.
Kama ni ukweli.
Kama ni ukweli, I won't negotiate.
Utajuaje ni ukweli?
Unajua nimeona akifanya hivi.
Utajuaje?
Kama ni ukweli ni kama anaona it's like you're
I won't negotiate.
Kweli.
cheating bana. It's like you're cheating bro, eh?
Eh.
We, ah.
Tuongee ukweli. Vitu mingi wanga zinakosanisha watu, but kuuliza tu. Shika simu ya mzee wako for those 2 years ambazo mmekuwa pamoja. Ukiangalia nini? Unapitianga?
Si ati kupitia, lakini kuna, okay, kuna apps hazifanyi kwa simu yangu, zinafanya kwa simu yake. So utapata mostly nikizitaka kuziaccess nachukua simu yake.
Alafu pia maybe kutuma pesa, I need to send money to someone, ama nimeenda nayo kwa duka kulipa pesa, tachukua. Na pia tuko na mutual friends, so maybe nikiona mtu anapiga na maybe hayuko karibu ama ako maybe anaoga, nitaireceive.
Oh, okay. Bro, ushashika simu ya mtu wako?
Personally na hiyo according to me siwezi blame watu wengine. Mi naonanga kushika simu ya dem hiyo ni utoto fulani.
Ni umama.
Umama.
Yenye umeita Arsenal.
Eh, hiyo ni Arsenali. Sasa so maybe unless iko so urgent, sijai shika simu yake mimi. Just once, just once.
Ikipigwa.
Si nilikwambia my cousin is a friend to her. So there is a day alikuwa anaenda kumwona huko Gikambura, alafu alikuwa bafu.
Ile through pass.
So niliona ni Sharon anapiga, nikareceive, nikamwambia kidogo tu ako kwa bafu na juu niliona maybe wanafaa kukutana mahali fulani once in 2 years.
Ukampatia. Hiyo tu.
Ah, hiyo tu. Juu saa vitu nataka kushika simu kuangalia simu yake si niko nazo. Na maybe akitaka kutuma dosi atume na simu yangu.
Abu, umesema nini vitu zenye unataka kushika?
Vitu zenye anataka kuona. Si anasema kuna apps zenye anataka kutumia.
Like, why,
So mi sina app yenye nahitaji yenye kwa simu yake, mi iko kwa simu yangu.
How does it happen like that ati simu zetu juu hata mimi yangu mtu wangu anaishikanga, lakini mimi simu yake mara umeenda kuishika iko na mambo yani these ladies, alafu ama umeshika tu kidogo hivi, hebu niashe tochi na yani tu vitu tu mnakuanga na vitu.
Sasa vitu zingine
Nataka tufanye hivi kitu simple, eh. Nilikuwa nataka kuwapatia hii chance because we are looking for an opportunity whereby we can give you a chance. You come to a studio, you talk to people about relationships. Unaona venye mnakaa vizuri. You come to a studio, you talk to people about relationships. Sasa nawapatia 10,000. Then later when you come to a studio, you talk to people. Mtakuwa kila siku you'll be going home with 10,000 Kenya shillings after motivating so many people who are watching us from Germany, from Italy, from US, all over the world. Unaona? Is it a good idea? Sijui kama nimewambia kitu mbaya because we are looking for ambassadors in short. Unaona? Na for you to qualify, nimewambia hizo challenges zote venye mlinipatia chance, niko very sure hamkuwa mna expect your 10,000 itafika, but mimi nataka saizi I want to prove through unajua simu ndio zinakuwa zimebeba vitu mingi. Kwa simu yako umemsave aje?
Nimesave Melin na love emoji.
Hai, hakuna babe.
Yeah.
Nyinyi mnanichocha, you are not dating.
Sisi ni kama hatukuwa ni kama hatukuwa
You are not dating. Aki. Why Melin? Oh, your name is Melin.
Melin.
Oh, ni Mel, short form ya Melin.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mel ni short form ya Melin.
Yes.
Tito ni short form ya Titus.
Yes.
Hey, that's a very unique name. Hata ni watu wachache sana kutana. Watu najua ni Titus Kiondo, kuna Titus fulani sijaisikia. Mtoka naye jina wengi wanaitangwa Tito.
Yeah. Sure.
Anyway, umemsave Melin with an emoji.
Melin. Yeah, sure.
Why not love? Hakuna babe ama love ama sweetheart ama nini? Kwa nini?
But why sweetheart? Si anajua ako hapo?
Unajua watu kuwa na vitu mingi sana.
Are we proving to someone? Si anajua she's my love and that is it. So no need of saving kwa simu. Ama?
Wewe umemsave aje?
Wewe unaonaje?
Tito na love emoji.
Oh wow.
Kwani how sure am I that you guys are dating them?
You need to trust us. Now believe kitu tunasema.
Me, I will trust under one condition, eh? I go through your phones. I check those details. If mmeseviana hivyo, unajua namba yake Ofed?
Eh.
Unajua Ofed?
Mm.
Haya, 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 haya. That is one proof, but nataka kuangalia kwanza. Unajua mabeshte pia hujuana. Unaweza kuta wewe ni beshte yake na mnajua namba zake Ofed. Haya. Another trick. Nisaidie na simu kwanza. Siibi simu.
Umeanza kuwa personal, eh?
Nataka, I just want to see venye mmeseviana and then niko na challenge ya you as a couple. Today I told you that I want to do this thing in a very unique way. Nisaidie na simu yako. Leta tu penye iko tu. Haya. Sianza kudelete delete vitu hapa. Nisaidie na yako.
Tunikupee juu hii ni mtaa, huwezi hepa.
Niko tu hapa hivi, wacha ni nini. Haya. Do you know his ID? Ofed.
ID number?
Eh.
Eh, hapana.
Haya, unajua ID namba yake?
Juu nimemsainia job.
Hapana, hii ni noma. Okay, ID namba yake ni, you will confirm.
Juu nimemsainia.
Confirm ID namba yake.
39 766351.
Hebu iseme haraka haraka, I know whether
39766351.
Yako? Yake?
30 yake. Yake nimeisahau kidogo. But nilikuwa naijua. Niko na ka 330.
Haya. Are those not red flags?
Ah.
Imeanza na 330.
330. 721.
Go baby.
Ni hivyo?
Alafu
Sijui. Nimesahau.
93.
7 eh?
93. Ni imagine ni two digits ndo nakosea.
Yeah, mwisho. Yeah.
Unakosea mbili?
Mm.
Ebu, okay, for in a relationship lazima ujue hizo vitu nini hizo sensitive. Unaona?
Mm.
You know his date of birth obviously because najua mnafanyiananga birthday.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nataka kuangalia tu hizi simu zenu to confirm that you guys are dating. Only that. Unaona? Unaona watu wa huku venye wanatoroka wakiona kuna kamera, mtu anapitia huko.
Kuna kamera we ni mbaya.
Kuwasimamisha imekuwa ngumu. That's why I'm telling you that you guys deserve the best. And that's why nataka kuwapatia.
Ama juu wanadhani mnachukua time mingi.
Ah ah, hakuna time mingi. Ah ah.
Tusikae sana bwana.
Ah. Sasa hii simu naangalia gani? Let me check, let me see, let me see, let me see, let me see. Haya. Ni nini roho inapiga? Ni nini mnashtuka?
Ah, mi niko sawa.
Tuangalie yake juro inapiga ama.
Hebu nisikize pande hii. Ah ah. Ndaanza na nifungulie yako kwanza.
Uanze na gani?
Na wewe unifungulie yako.
Okay.
Kwanza naangalia yenyewe. Mimi mwenyewe nataka kuchagua nijue ni gani. Wewe kwanza unajua my ID number. Unajua watu hujue hizo vitu ndio kukue na ha?
Do.
Angalia tu randomly. Angalia gani? Acha nianze na hii. Anza na hii yako.
Hii 10,000 mazee imekuwa na mambo mingi.
Haya. Ah ah, tunamaliza tu niwapatie.
We.
Haya. Confirm big sis. Ni sister yake.
Sure.
Acha tuangalie babe. Mama, kama una chitu tuambie.
Yeah, mnanistua.
Haya honey, acha tuangalie honey.
Ama thanks for coming.
Sitaki kusoma zenu. Coming gani?
Any.
Coming inategemea.
We.
Aha.
Coming any.
Which tribe are you? I'm sorry to ask. Which tribe are you?
Luya.
Oh, you're a Luhya. Nimeona wa the Wanjalas family.
Mm. Eh.
Yeah.
Mko kwenye WhatsApp.
Okay.
Eh.
Which tribe are you?
Hallelujah.
Oh, mlisema hakuna kuintermarry.
Mambo ya Mungu bro.
Hey, nimeona Wanjalas family nikajua hii ni Waluhya tu ndani ya, and I'm very happy to see Luhyas ambao wana walk together. Mara mingi napatananga Mluhya akitembea peke yake. Luhya and Luhya.
Si wakale. Tuna confuse.
Wakati unajua ni kukimbia, unajua huwezi kimbiza uongee na mtu anakimbia.
Oh, sasa wanakimbia peke yao.
Ndio hiyo. We check, tuangalie nakupenda. Siku hizi kuna baridi eh?
Eh.
Ah. Oi, poleni, wacha ndawa nini ndawa release tu saa hii. Haya. Tuangalie nani mwingine. Hii yako hata naona iko sawa. Niweke hii kidogo kidogo nikiangalianga hivi. Ah, niweke password pia.
Ah, hujamaliza?
Eh, si nimeanza na hii. Nimeanza na hii na ninamalizia.
Ah, si tuko clean bro, unaweza angalia hadi upigie Safaricom.
Shike hii yako. Sasa acha tuangalie hii yako bro. Unaona imewekwa pin. Acha nakwambia ushikange hii simu. Weka pin bro. If you're cheating
Naweza weka
Unajuaje ni fingerprint yake?
haraka haraka bana. Ha? Babe. Give me your last three digits. Last three zako.
999.
999. Umesema umemsave Mel.
Melin.
Melin. Good. Hey, you talk a lot. Hata nimeona hata sijaenda sana. Hata ndio ya juu. Mlikuwa pinned. How do you feel being pinned? Huh? Uko pale juu eh? Acha tuangalie nini? Nakupenda. Kupenda. Nakupenda. Hata nyinyi mwambia nangi nakupenda.
Si tunafanyanga kwa nyumba ama tuambiane kwa simu.
Hiyo ni mapenzi yenu mnaoneshana kwa nyumba.
Mapenzi yetu bwana.
Haya. Ai bro. Hii simu yako ni boring haina.
Na mambo mingi bro.
Nilikuwa nimeona huyu ni nani? Anaitwa nani?
Ule jamaa anapigananga boxing, huyu wa vurugu.
Majembe.
Majembe, nilikuwa nimeona ni majembe, nikaona tena huyu si majembe, labda huyu ni mauma.
Mama vijiko.
Eh, vijiko venye inafaa. Hey bro. Uboekangi kuongea na mdemu mmoja bana.
Wasema boring ni kupata niko na dem moja.
Saidia na
Ile inabamba bro.
Najua yako nimedig deep sana.
Anza kuwa biased kwa watu wa Man U.
Yako nimeweka mpaka nimeangalia no deleted, even no deleted.
Yangu ndo naenda sana.
Yako nimekurudishia bila kuangalia. How do you feel like that your hata deleted message una hata ex bro?
Ah, bro, acha nikwambie.
Simu yako inaingia password after every nilikuwa kuna kitu nilikuwa nimemesa. Nilikuwa nimeweka simu yako, nilikuwa nimeangalia deleted yake, sikuwa nimeangalia deleted.
Kitu inabamba hii dunia ni kukuwa faithful. Kuwa na dem moja na nice sana. Hiyo ndo kitu watu wajui. Acha mimi niseme wasikie. Ni aje.
Kuwa na mtu mmoja.
Inabamba sana.
Kidogo. Let me tuongee na bro kidogo. Kuja bro. Nikuulize bro. Ushaifikiria that demu wako ako na kitu yote fishy? Ushaifikiria?
Azi, not at any point.
Tuongee tu hivi, tupige story.
Oh, na shout. Kwani kuna noma ama?
Si hivyo, hakuna noma. Nataka nikuulize.
Not at any point juu. Trust me, I really trust her. That's why tumekuwa for 2 years together. Sure.
Okay. Nimeangalia vitu fishy. Simu yako nimefanya the same venye nimefanya simu yake. Kuna mtu ambaye ako unsaved and the message you are reading. Najua tunaangalia hata zenye zimedeletiwa na yake the same.
Aje?
Messages ambazo ziko deleted, eh?
Mnaangaliaje?
Yeah, kuna there is a way we normally do, eh? Hapa naona kuna mtu ambaye hajaseviwa alafu kuna conversation. Umemwambia nini? "Hey love, I missed your call. What's up?" Mwambia, "Just reminding you about the money." Kamuuliza, "I'm in the shop."
In the shop.
Kamwambia, "I only have the 60K with me. Will it be enough?"
Then
Huyo ndivyo alimwambia. Akamwambia, "It's okay.
it's okay.
I will add my I will add."
Ati? Sasa huyu nani anasema it's okay?
It's okay. I will, huyo jamaa akamwambia, "I will add and buy iPhone 15 Pro Max which is being sold at 78 though refurbished."
Sasa it's okay, I add a phone.
Akamwambia, "Okay my love, text me once you buy it." Hii ni 19th Dec
Hii ni lini? The last year.
last year. So hizi messages ambazo alikuwa ame delete. Kitu imenipata ni hii, "Hey love, I missed your call."
Hi love.
Unaona?
Where you what's up? Just reminding you about the
Na hii namba ni yako. Unajua ni vizuri confirm namba ni yako.
Azi, namba yangu inaishia 87 bro.
So, who is this? Ama mko wengi na ujue. Unajua ni vizuri.
We.
Unajua ni vizuri hata yako nimeangalia the same way. Messages za last year zote. Hizo nimepata tu hiyo prediction ya love. I didn't see anything from your phone. So what could be the issue there? Dem wako anafanya job gani?
Wow. Hey bro, tulia kwanza we.
Nikuuliza, nimekuuliza, si unaona amemtumia 60,000. Sasa nashindwa. Nimeuliza hivyo tu sababu ya
Labda tumuulize. Sasa mimi niko less of words. Okay, yeye anafanya kazi anafanya.
Can she afford that amount of money? 60,000.
Yes. Sasa imeanza kuwa personal. That's my money, bro. Okay, yeye ndo save do, mi namtumia do, ana save juu. Maybe mi naweza misappropriate. So tuko na goal fulani, yeye ana save hiyo do, namtumia ana save, alafu do ikitosha, then we achieve that goal.
Okay, so she manages your cash in short.
Yeah, anaweza add. So kama maybe kwa hiyo 60. Okay, sahii let me just share. Nimemtumia kama 60, yeah, yake kwa hapa kama 15,000, so ako na kama 75,000.
Oh, in short,
Kwa mapato yake anachanga kidogo, mi pia kwa mapato yangu anachanga kidogo hivyo. But sasa yeye ndo accountant wetu, yeye ndo treasurer.
My question is, who is that person? Their unsaved number na she had deleted those messages zisionekana. Unajua zimeleta za kitambo, tungeendelea kuona tungepata hata reason, because it shows that huyo ni mtu ambaye wanaitananga love na yeye.
But mi niko sure But mi niko sure ndo nimtumia ako nayo juu.
You've dated for 2 years.
Yesterday ndo tulikuwa tunaongelea hiyo. Juu ilifaa tuhame last month, so tunapanga about kuhama this month. So I'm sure ako na hiyo do. So hata kama amemtumia do, I don't think kama ni yetu.
Okay.
But
Red flag was, bro, nilikuuliza swali.
hey, love.
Saa hii tulimuuliza.
Nachanganya kidogo.
Ah, nikuuliza tu. Nilikuuliza ukipata demu yako ako na mtu unaweza fanya nini? Ukaniambia unaweza chunguza. Yeye alisema nini? Let's be honest here. Tuongee kama wanaume. Amesema nini?
Hey, bro.
Ah, alisema nini? Unajua ni vizuri tuongee, sikukosanishi wewe na demu yako. Si unampenda na mmekuwa together for 2 years. Tumeona 19th December last year ndio messages ambazo zilikuwa zimedeletiwa. Unajua mtu ambaye mko naye. Okay, sitaki kuongea vitu mingi. Who is that that she's calling love? Na mimi sitaki kukaa ati naingilia relationship.
Unless tumuulize. I don't It's not me.
We, it's your relationship, bro. Mimi siko hapo kwa relationship yako.
It's not me. Unless tumuulize. But shit.
Usimpige bro, usipigane na yeye tu. I can tell hasira ndani ya macho.
Dek. Fuck. Melin. Ebu niweke password, please.
Unajua password yangu.
Huh?
Si unajua password yangu?
Naweza kuwa nimesahau. Ama? Babe, huyu nani? Hata sijui mbona nakuita babe. Nani alikuwa anakutext? Hii ni 19th Dec. Kwanza hiyo day imefika ngapi, baby?
Do gani?
Yeah, tuna save kwa hamu.
Si ni 60K.
Si ulisema unaweka yako 18K ama ukuwekanga yako?
So inafaa ikuwe how much? But ziko kwa account, ziko kwa account.
Usipige hesabu niambie, usipige hesabu niambie.
Kwa nini?
Account ya nani? Si yako, ndo nafaa kujua. Imefika how much?
The last time tulisave ilikuwa how much? 60.
Yeah.
Aha.
Nikakuongeza 18K sikakuwa
Sasa basi ni 78.
na situhame. Ndio siende ilikuwa goal.
Sijakataa tuhame, si tutahama.
Ehe.
Mbona uko hivi? Si tutahama ama?
Mbona to push since December?
Ah, si pia umekuwa in agreement. Si inafaa tuhame.
I'm okay sasa hii situhame.
Tutahama at the end of the month, mimi sijakataa.
Nikupee do mi niweke naye nitafute nyumba, nilipe deposit.
As in?
Unipee do, unitumie do. Mi nitafute nyumba nilipe deposit.
Sawa, naweza kutumia lakini sitakutumia basi.
Sahi.
Mbona sahi?
Si unitumie niende nitafute nyumba sahi.
Hapana, nitakutumia kesho.
Kwa nini kesho?
Mbona unataka kuhama all of a sudden sasa?
Si hivyo tu, that was the agreement.
Tutahama, mimi sijakataa tuhame.
Mbona tusihame saa hizi?
Really? Ni logic kweli kuhama saa hii?
Eh. Si ndio? Kwani saa hii ni saa ngapi? Tuanze kutafuta nyumba saa hii.
Tutahama. Tafuta nyumba tunaweza tafuta lakini tutahama at the end of the month. Hata unasema hivyo na inafaa tulilipa rent.
Sikia. Ah, sikia. Hi love, I missed you. Unajua namba? Ama niko na namba mbili na sijui. Just fuck. Just reminding you about the money. I'm in the shop. Babe, uko na shop unauza simu na mimi sijui ama?
60K with me. Confirmed, I've saved that 60K. Unani babe, mna chat hey love, unamtumia do?
Beshte yangu.
Uko na do sana 60K unamtumia.
Alikuwa refund, atarefund.
Beshte yako siku hizi mnaitana love.
Mimi sijamuita love, si yeye ameniita love.
Ati? Babe, mi kwani mi kipofu ama nini? Hey love, just reminding you. It's okay baby. Si ama hii mi sioni vizuri. Si ndio umetext it's okay baby.
Ni beshte yangu.
Beshte yako mnaitana baby. Hebu niambie ni nani? Please.
Ni beshte yangu.
Beshte yako mgani?
Huwezi mjua but ni beshte yangu.
Mbona nisimjue? Really, hebu nijibu vile nakuuliza, why are you being unakuwa rude na unakuwa una beat around the bush.
Okay, but ni beshte yangu. Ah, ni okay.
Useme tu ni beshte yangu anaitwa Josephine Nyangaresi. Something like that ama
Ni beshte yangu aliniomba do buy simu.
Beshte mgani? Ni Sharon? Ni Jennifer?
Hapana.
Beshte yako mgani? Ama sijui beshte zako siku hizi. Mwenye unampea 60K. Kwanza 60K imetoa wapi?
And Tito, why had she deleted the messages then?
Bro, tulia kiasi. Na kama vile alikuwa anasema Jeff ama anaitwa nani Sam anauliza kama ukweli ni beshte yako umemtumia do, amekuita love, okay, beshte love yako love, unamtumia do, una chat, una delete messages because of why?
Juu obviously
Singe what is singe shida?
ungeona ingeleta shida. Au ungeona like ukiona ingeleta shida. Mimi sitaki hivyo.
Mbona kwani si mimi naonanga chat zenu mabeshte zako naletanga shida? Mbona udelete? Na ni beshte yako mgani? Mwenye mimi sijui na najua beshte. Kwani hizi 2 years tumekuwa pamoja, mimi sijui mabeshte zako.
Huyo hamjui.
Ni nani?
Ni beshte yangu tu.
Babe, sijai kupiga, nitakupiga. Ni nani? Come on. Nitakupiga for real. Nitakupiga.
Anaitwa Brian.
Brayo. Beshte ya babe wangu anaitwa Brayo, mwenye anaitwa Love. Anakaa wapi? Ama ako wapi? Mbona unamtumia do?
Alikuwa ameniomba do.
Sasa wewe ukaona in your own wisdom or lack of the same, umtumie do yenye mimi nimestruggle kupata ndo ya buy simu. Right?
Alikuwa amesema atarefund.
Hebu explain to me how. Kama December tumeelewana tunahama, si ndio? Hii story hata tulianza November. Tusanye do. Tukapitia hapa na pale kusanya do polepole tukijinyima ndo tuhame. From December umekuwa unanipeleka hivi hivi. Mara Januari tuhame, hapana babe naenda field. Ukienda field ukirudi Feb, hapana babe tulia kidogo. We'll find a better place. Up to now, kumbe umetumia Brayo pesa. For what? Abuy simu alafu huu ni beshte yako.
But babe, tulikuwa tumesema tutahama next month. Hata but venye tuliongea before tulipe rent tulisema tutahama.
Tulisema December tunahama, wewe ndo umekuwa una postpone.
Na si by next month angekuwa amerefund hiyo do.
Why? Mbona sasa Brian anatukosi sisi tuhame, si ndio? What was the reason ya kuhama? So that we can have a family, right? Sasa wewe at the cost of Brayo hutaki tukuwe na familia. So ndio Brian anatuzuia. Why are you sending him money? Be frank with me. I beg.
Basi nimekwambia juu ni beshte yangu. So aliniomba na nikaona juu tuko na pesa, like niko na pesa kwa account.
Juu ya beshte yako nini? Imekaa tu. Haikuwa na kazi, si ndio?
Najua ilifaa tuhame but si tulikuwa tumesema tutahama next month.
But ukaona kutumia Brayo pesa ni more important than sisi goal yetu ya kuhama. Ama ndo muhame na Brayo? Huko umeamua pia mama umepata nyumba the other side na Brayo? Beshte yako in quotes. Talk.
Si hivyo babe.
Brayo ni nani? Unajua hujanijibu hiyo swali.
Unasema beshte yako. Mi I can never imagine beshte yangu mwenye anaitwa dem fulani naamka tu pesa yenye tumesave sisi wawili. Hata ni pesa yangu, mbona nasema sisi wawili? It's my money. Jieke, we jifanye we ni Tito, si ndio? Umepea Mel pesa, Mel anakusevia pesa. Juu mimi ukiniachia pesa, there are so many things I'm supposed to do. Nafaa kutuma home pesa. Situmangi home pesa. Tuna save pesa ndo to move out so that to have a family na to have a good place, a better place than penye iko. Wewe niambie reason yenye nitafanya tu nitumie a random person mwenye anaita beshte.
Sawa basi. Situfanye aje? Nitakuexplainia.
Mbona usi explain sahi?
Nitakuexplainia baadaye.
Wapi baadaye wapi?
Hapana.
Kwani si imehappenia hapa?
Sasa kwa njia usipige kelele kwa njia.
Si imehappenia hapa? Mbona nisipige kelele?
Hebu mwambie nitamuexplainia tukifika kwa nyumba.
Ah, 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 we kama hapa.
The problem is you.
Mazee, unanikasirisha. Bro, hii ni yetu, tafadhali.
Sawa, sawa.
Hii ni yetu.
Basi haina shida, but acha tutafika kwa nyumba.
Ama wewe ndo brayo?
Ah, bro, mimi si brayo.
Ama wewe ndo brayo? Thank you. Eh? Kwa nyumba. Ikihappenia kwa njia mnasolvia kwa nyumba. Who does that?
Like ona kuna watu and acha tusolve kwa nyumba.
Enough of likes, please. Brayo ni nani? Why are you sending him my money? Yenye mi nimejinyima. Do you know what I go through kutafuta hiyo do? Wewe unaonanga tu mi naamka, tunaenda job, natoka job, bado natoka, naenda side hustle kutafuta do. What do you know how the last time mi nitumia hata mkoro do? Hmm? Unajua kweli? At the last time tuna support watu wa kwetu just because of you. Umeona? Ndio ni save pesa. Ama wadhani mi hata kwa hiyo one bedroom mi I'm okay. I can live alone. But for your sake and my sake, now that we together nataka to have a better place hivyo to live. Sasa wewe unaona si muhimu, wasema acha nitafute beshte. Anaitwa Brayo, nimtumie do. Yenda ako na agency ya kununua iPhone. Mi hiyo do nilikuwa nayo haiwezi fika iPhone.
Si hivyo.
Mi hata situmii iPhone. Na hiyo 60 ingebuy iPhone. Why are you sending that money? Na acha kuniambia tutasolvia mbele. Mbele wapi? Tusolvie hapa. Nyuma the better way vile unaona. Huko mbele mimi siendi, tusolvie hapa nyuma. Juu hapa nyuma ndio imehappenia.
Okay, babe, I'm sorry. I'm sorry.
You're not being sorry because of why?
I'm sorry kama
Sorry because of kuwa na beshte anaitwa Brayo.
si hivyo. I'm sorry kama unaona.
Sarcastic.
Okay, I'm sorry sikukwambia nalia vibaya.
Unanidanganya. Wewe niambie ukweli. Before you become sorry, niambie kwanza ukweli kwanza. Brayo ni nani? Why did you send him money? Na from December, mi nimeona ya December. Sijaona
Hapana.
tunaweza ona message zingine?
Hapana, acha
Ah, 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 please, please. Mi nimeona za December. Kwani kuna zingine?
Sasa uache hata tusolve kenye umeona kwanza.
Ah, ah, kuna zingine? Juu umedelete, hizi ndo zimepatikana. Si uniambie zingine?
Kuna zingine.
Nini ina happen between you na Brayo? I'm listening. I beg you talk. Ongea please. Wewe mazee Mel. Naenda time. Inafaa niende mahali. Niambie Brayo ni nani? Why are you sending him money? Mbona unakuwa unadanganya toka December unaniambia pesa iko? Hadi mimi nadhani we tukiamua tu leo tunahama tuko na do. So sasa hivi wanasema tunaweza tafuta nyumba kesho alafu do toka wapi?
So babe, tufanye aje? Kindly, twende tu kwa nyumba.
Ah, stop babying me. Please.
Nitakuexplainia.
Ah, don't baby me. We niambie tu Brayo ni nani? Solve hapa. Niambie tu from here, then maybe tunaweza jua kama tutasolve baadaye ama no. Brayo ni nani? Why you sending him a lot of money? A whopping amount 60,000. Yeah, tumepata kwa shida. Really? Nitoke nipigwe na baridi ndio tumie Brayo pesa? Kwani yeye hawezi toka? Hmm?
Bro tu ni beshte yangu.
Beshte yako mwenye hawezi tafuta do, unamtumia do.
Unaweza tafuta.
Wewe ndo unaniweka mimi natafuta do alafu tumia wanaume wengine wanaoita beshte. Brayo ni nani?
Nikikwambia utajam.
Nishajam.
Nikikwambia ukweli.
Nishajam, niambie.
Sasa ushajam, nataka nikwambie.
Niambie. Ah, mazee mimi sina time sana please.
Acha
Brayo ni nani?
Na nikishakwambia
Brayo.
Brayo ni nani please?
Ni friend with benefit tu.
Sijui kizungu. Brayo ni nani?
Hivyo tu venye nimekuambia.
Wewe niambie Brayo ni nani? Friend with benefit ni nini? Huh? Benefit gani? Si wewe ndo unajua benefit unapata kwa Brayo. Mimi naona unamtumia do. So benefit zenye anapata kwako ni unamtumia do. Na zenye wewe unapata kwake.
Ni friend with benefit hiyo tu.
So what? Ndio mnakula na Brayo? Unalipa Brayo kukule? Ama?
Hiyo ni pesa alikuwa ameomba narudisha.
Ndo akukula ama? Hmm? Sahi sasa uongei ama unataka kuongelesha Brayo? Tupigie Brayo muongelesha ama? Jumu hutaki kuniongelesha. Do you mean all this time baby, 2 years tumekuwa pamoja. Mimi na struggle kutafuta do. Ndo tukue better, a better place. Future yetu ikuwe sawa. Unaenda kulana na Brayo na unamlipa.
Babe, nimekulana na Brayo once. Imehappen once peke yake.
Usinishike.
Ni beshte yangu toka kitambo, sikumpea juu tunakulana, ni juu ni beshte yangu.
Usinishike. So umecheatingi kwangu na Brayo.
Sija cheat, babe, sija cheat.
Huko unapata nini in this life? Hii 2 years huko unapata nini?
Hapana. Na babe, umenipea everything tumekuwa na wewe baby.
Hmm? Ama mimi sijui kukulana.
Hapana.
Sijakuwa nakupea nini ndio unaenda kutafuta kwa Brayo.
Umenipea everything.
Really? Is okay. So hii simu, let me go.
Babe, I'm sorry.
Let me go. Let me go sell it.
Acha basi tuongeleshe Brayo, tumwambie.
Let me go sell it.
Acha nimpigie.
Na usinishike please. Wacha niende nitafute pesa yangu.
Babe, acha tupigie Brayo.
Thank you. I'm done with you babe.
Hebu muongelee.
I'm done.
Acha kuenda.
I'm done.
I'm sorry.
Leave me alone please.
Surely.
Ah, fuck you.
Si ungoje.
Ah, kwenda huko. Fuck you.
Basi tupigie Brayo.
Ah, I'm done.
Ni pesa tu nilikuwa.
Ah, I'm done, please.
Babe, surely. Si umuulize, umfuate. Wewe muongeleshe kama mwanaume.
Tito, nisaidie na microphone yako. Mimi namuongelesha na ni wewe saidia tu na microphone yako.
Ah, bro, hii ni shit.
Na si ungemrudishia phone yake?
Ah, hii ni ufala.
Babe, si ukuje.
I'm going to sell this phone, tafuta do yangu. Sawa, please. Naenda kutafuta do yangu.
Babe, pole.
Ah.
Hebu muongeleshe please. Ah. Hebu kuja. Wewe ndio umeanzisha hii interview.
Ah, madam, hebu achana na mimi.
Ah, kuja.
Madam, niachilie. Niachilie madam. Enda uongee na yeye.
Tito, babe. Rudi. Sasa mimi nifanye aje?
Okay, wewe mkikulana na Brayo mimi sikukua. Was I there?
Nipe basi simu yangu. Babe, rudi.
Madam, unajua mtu ana
Sam, si muongeleshe basi.
Go talk to your husband, is there.
Ah, si tulianza vizuri, kuja tu muongeleshe, at least we end it well.
We end what? Amekuambia yeye mwenyewe umuexplainie. You had all the time here to explain to him.
Na sasa anaanza kuwa violent.
Enda uongee na yeye ndio huyo.
Si amekataa, amekataa kuniongelesha.
Enda uongee na yeye. So mimi nakusaidia na nini?
Basi nisaidie simu yako nimpigie arudi.
Simu yangu mimi sikupatii madam. Go talk to your husband kindly to with due respect. He. Brayo anaharibu marriage za watu bana.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.